Tulipokutana na watendaji wote wa mkoa, pia tulipeana maelekezo hayo kama maelekezo ya msingi ya kukimbia nayo. Kulikuwa na mambo matatu, ilikuwa kilimo, mazingira, lakini pamoja na kuripoti kwa wanafunzi kama mambo ya msimu huu ya msingi ya kuyasimamia kwa umakini mkubwa. Niwapongeze kuwa watoto wameweza kuongezeka. Wiki iliyopita tulikuwa na asilimia 69 kimkoa, lakini mpaka jana tulikuwa na asilimia 78 kimkoa. Lakini bado 78 ni ndogo, inaonekana bado zaidi ya asilimia 20 na kitu ya watoto hawajaripoti shuleni. Hii nazungumzia kwa kidato cha kwanza. Kwa bado kazi haijaisha, bado iko kazi kubwa ya kufanya. Kama mnajua siku hizi wako wazazi wengi baada ya shule za serikali kuanza kufanya vizuri, hasa shule za kata, na baada ya shule hizi kuwa na majengo mazuri yenye ubora, wako wazazi wengi ambao mtoto anatoka English media anaenda shule ya serikali ya kata.
Ya kata.
Wetu wa elimu wameweka mtaala. Mtaala ule walioweka una vipindi vya siku kwa siku, vya wiki na nini. Huyu mtoto anayechelewa wiki mbili ndio huyo wenzake wamejua Kiingereza, yeye anakuja mwezi wa tatu anaanza kusumbua mwalimu. Anakuta wenzake tayari wako mbele. Na hili nitoe wito kwa wazazi kupitia kikao hiki. Waambieni wazazi wasiwafundishe watoto uvivu usio huo ni uvivu wa kijinga. Kwa sababu mtu anamwambia mzazi, mama sasa hii wiki ya kwanza ni kufyeka fyeka. Naye anamwambia wewe kaa kufyeka. Mtoto akifyeka anavunjika mkono.
Hapana.
Sina vijana nawafundisha kazi, unafurahia mtoto wako awe mvivu, awe mzembe? Haina maana. Kwa hiyo tuwaelimishe wazazi, hao ni Watanzania wanaotakiwa waje wajenge nchi yao na wajenge maisha yao. Ukimfundisha uvivu leo kwa ajili ya serikali, baadaye anakuwa mvivu kwa ajili ya maisha yake mwenyewe, maana ameshazoea kutegea, mwisho anajitegea hadi mwenyewe kwenye mambo yake. Kwa haina maana kuwazoesha hata huo ujinga watoto. Kwa hiyo tuchelewa, kwa sababu ni kazi ya serikali, hata nyumbani anaishia kulala. Hiyo ni elimu twende tukaitoe, kwa sababu naona kiutamaduni kinataka kuwa cha ulegevu, lakini mwisho kitakuja kutugharimu kama taifa na kitagharimu hata maisha ya mtu mmoja mmoja. Sasa kwa sababu tumesema ile ya elimu ni pamoja na darasa la kwanza, ni pamoja na darasa la awali, yafuatilieni kwa ujumla wao.